Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Huko nchini Marekani, bunge la wawakilishi la nchi hiyo limepitisha mswada wa kihistoria ambao unaweza kufanya mtandao wa TikTok kupigwa marufuku nchini humo. Marekani ingeipa kampuni mama kubwa ya Kichina ByteDance miezi 6 kuuza hisa zake inazodhibiti au program itazuiwa kutumika nchini Marekani. Ingawa mswada huo ulipitishwa kwa wingi katika kura ya pande mbili, bado unahitaji kufikishwa bunge la Seneti na kutiwa saini na rais ili kuwa sheria. Wabunge wa muda mrefu wamekuwa na wasiwasi na ushawishi wa China juu ya mtandao huo wa TikTok. Mtandao wa TikTok unamilikiwa na kampuni ya Kichina ya ByteDance iliyoanzishwa mnamo mwaka wa 2012. Kampuni hiyo yenye makao yake mjini Beijing nchini China imesajiliwa katika visiwa vya Cayman na ina ofisi kote Ulaya na nchini Marekani. Iwapo mswada huo utaweza kupata idhini katika bunge la Seneti, Rais wa Marekani Joe Biden ameahidi kutia saini mara tu utakapotua kwenye meza yake, jambo ambalo linaweza kusababisha mzozo wa kidiplomasia na Uchina. ByteDance italazimika kutafuta idhini kutoka kwa maafisa wa China ili kukamilisha uondoaji wa kulazimishwa ambao Beijing imeapa kupinga. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje Wang Wenbin alisema hatua hiyo itarudi na kudhuru Marekani. Kampuni za China ziko chini ya sheria ya usalama wa kitaifa inayozitaka kushirikisha data na serikali ya Marekani kwa ombi. TikTok imejaribu kuwahakikishia wadhibiti kwamba imechukua hatua kuhakikisha kuwa data ya watumiaji wake milioni 150 nchini Marekani imetengwa na wafanyakazi wa ByteDance nchini Uchina. Mtazamaji, ni upi mtizamo wako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Na kwako wewe ambaye hujasubscribe katika chaneli yetu, fanya hivyo kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, na hapo utakuwa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.